Hichi ni kitu kikubwa sana na ni upendo ambao umeonyeshwa kupitia taasisi yetu wa Mama Ongea na Mwanao chini ya Steve Nyerere pamoja na mheshimiwa wetu Rais. Kiukweli hichi ni kitu kikubwa sana na naamini kabisa mama amewafuta machozi wazazi wenye watoto ambao ni walemavu.
Kuna watu ambao wanaweza kuongea kwamba kutokana na harakati ambazo Mama Ongea na Mwanao mnafanya chini ya brother yetu Steve Nyerere, watu wanasema kwamba kuna kitu au kuna cheo ambacho Steve Nyerere anakifukuzia. Kwa baadhi wako wewe unaona nini katika hizi ishu zote zinazozidi kufanyika kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao? Je, ni kweli Steve kuna kitu anakitafuta au hamna chochote, ni perception tu za wa Tanzania?
Yaani kiukweli kwa mambo ambayo anafanya ndugu yetu Steve Nyerere ni mambo makubwa sana. Yaani hata kama kuna kitu anakitafuta ni akitafute tu, mimi sijali. Mtu anatoa viti kama hivi. Anafanya mipango watoto wanaenda kupata viatu shuleni. Sasa kuna kitu gani hapa? So hata kama atafikiriwa, mimi kwa mimi naona ududu tu, sioni kama ni tatizo, kwa sababu mambo ambayo anayafanya ni makubwa katika jamii. You understand? Kwa hiyo iwe hivyo au isiwe hivyo, kwangu mimi sijali, lakini mimi ninachojali ni kile ambacho Steve Nyerere anakifanya, ni kitu kikubwa sana. Kwanza anatuunganisha sisi wasanii kwa pamoja, anaunganisha taasisi na anatu connect sisi pamoja na serikali katika kufanya mambo kama haya. Hii ni vitu vikubwa sana ambavyo sisi tunavifanya. Si mchezo mzee, ile wheelchair inauzwa gharama sana, watu wengi sana hawawezi kui afford ile. Kwa hiyo kwenda kumpa mtu ili aweze kufanya mahitaji kwa ajili ya mtoto wake, kwa kweli ni kitu kikubwa sana, na mimi na appreciate na sijali anatafuta nini. Kikubwa tu vile vinapatikana na vinaonekana, kwangu mimi ududu ni mwingi.
Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao imeonekana wengi wao waliokuwepo pale ni wasanii wa maigizo. Hatujaona Bongo Flava wala tasnia nyingine. Kwako wewe kama msanii wa maigizo ambao upo ndani ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, na kipi cha kuzungumzia kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava au wa muziki wa Kitanzania kutoshiriki kwenye ukaribu zaidi na taasisi hii?
Si taasisi yetu unajua ina watu wengi sana. Hata wanamuziki wako pale kina Baby Madaha, kuna kina Mwasiti ambao labda leo hawajaonekana, lakini si taasisi yetu haijabagua mtu yoyote. Sisi taasisi yetu ni ya wasanii kwa ujumla, maanake kuna waigizaji na wanamuziki. So labda tu kwa leo hawajatokea, lakini kiukweli taasisi yetu haijabagua mtu na kila mtu anakaribishwa katika hii taasisi, kwa sababu hii taasisi inafanya kazi za jamii, unajua, na kazi za jamii zinafanywa na mtu yoyote yule ambaye ana vigezo vya kufanya hiyo kazi.
Tumeona Ongea na Mwanao mmemtoa mama ndoo kichwani, lakini mmemvesha kiatu mwanafunzi ambaye yupo huko mikoani na vijijini ndani ndani, lakini leo mmeweza kuwaona watoto wenye ulemavu na kuwapatia wheelchair. Je, ni kitu kingine kipi ambacho sisi hatukijui kiko nyuma ya pazia kinaenda kufanyika hivi karibuni?
Kiukweli taasisi ina project nyingi sana, na kama nilivyokuambia mwanzo, project zetu ni za kwa ajili ya kijamii, ni kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo kuna mengi sana yanakuja mbeleni ambayo hayo yanakuwa sasa kama ni siri fulani ambayo nitakuwa ni surprise baadaye. Unajua sisi watu wa surprise tu kupitia taasisi yetu. Kwa hiyo kupitia chini ya mwenyekiti wetu Steve Nyerere, naamini kuna surprise nyingi sana zinakuja. Nia ni kufanya maendeleo na kuboresha mahitaji ya watu katika nchi yetu, kwa sababu hizi ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo huwezi kujua, baadaye unaweza ukashangaa tukagawa viwanja, huwezi kujua kwenye wahitaji, so you never know.
Tutegemee kuona mmoja wenu katika taasisi akiteuliwa kuwa labda makamu wa waziri au mbunge mteuliwa kwa uchaguzi ujao.
Kama nilivyosema, sisi ni taasisi kubwa sana, Mama Ongea na Mwanao. Kwa hiyo maana yake kwamba chochote kinachotokea huwezi kujua, lakini kama ikitatokea mmoja wetu atachaguliwa pia ni sawa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine atakuwa amefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa kazi anayofanya maana yake ni rahisi pia hata kuendelea kwenda kuhudumia jamii nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote atatokea hapa atateuliwa, sisi tunabariki tu, hakuna mbambamba.
Juzi Mheshimiwa Rais ameweza kusafiri kwenda Korea, lakini miongoni mwa watu ambao waliweza kuambatana nao kwenye safari hiyo, kwenye ziara hiyo ya Korea, walikuwepo ni baadhi ya wasanii wa Bongo Movie akiwemo Director Lamata pamoja na Mona Lisa, bila kumsahau Lulu. Kwa ubazi wako wewe, Bongo Movie kuchukuliwa kupelekwa Korea kwenda kufanya ziara, unaona wapi Bongo Movie kwa miaka ya mbele kupitia ziara ambayo wameweza kufanyika?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa hii nafasi sisi wasanii wa filamu.
Na kiukweli naona mabadiliko makubwa sana mbeleni, naona uthamani sasa unaenda kuingia katika industry yetu, na hicho ndio kitu ambacho tunakitaka, kwa sababu kama tutapata hizi trip za mara kwa mara, manake tutaweza kujifunza zaidi na kuja kuleta elimu na kufanya mabadiliko katika industry yetu. Kwa hiyo mimi naona ni uthamani mkubwa sana, naona ni maendeleo kwa baadaye.
Neno la mwisho kuambia jamii ambayo ipo inazunguka na miongoni mwa hizo jamii ni inaungana dhahiri shairi na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, hususan kwa watu ambao wanatokea katika changamoto au katika hali duni.
Kiukweli cha kuiambia jamii kwa ujumla, kama unaweza kusaidia basi saidia pasipo kujali kitu chochote kile, kwa sababu hakuna furaha kama kusaidia mtu na akaridhika na akakushukuru. Ile ni furaha ambayo inakuwa ya kitofauti kabisa moyoni, ikiwa huo msaada umeutoa kwa njia ya kweli na kwa dhati kabisa na kwa njia ya upendo. Kwa hiyo kikubwa tu jamii isisite kusaidia watu wenye uhitaji. Kama unaweza kusaidia, saidia, na mwisho wa siku Mungu atakubariki na maisha yatakuwa mazuri zaidi.
Ududu mwingi.
Ududu ni mwingi.